TV Online.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama kawaida yetu, lengo letu kubwa kuweza kukufundisha, lakini pia kwa ajili ya kuweza kukukumbusha, kwa sababu mara nyingi tunapozungumzia masuala mazima ya tiba tunazungumzia namna ambavyo tunaweza tukakuondoa kwenye changamoto mbalimbali, na unapozungumzia kwamba kuumwa, manake ni moja ya mitihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na lakini pia ni mitihani kwenye maisha kwa ujumla, kwa sababu usipokuwa na afya njema manake mipango yako yote inavurugika. Kwa hiyo mipango kukamilika kutokana na kuwa na afya njema, na dhamira kubwa ya kipindi hiki kwa ajili ya kuweza kukuboreshea afya yako, lakini pia kukuondoa kwenye changamoto mbalimbali ya maisha. Sasa leo hii nahitaji nizungumzie masuala mazima ya kukosa choo, yaani masuala mazima ya kupata choo kigumu. Hii ni tatizo ambalo linasumbua watu wengi sana, na watu wengi wanahangaika huku na kule kwa ajili ya kupata choo kigumu, na unapopata choo kigumu, mwisho wa siku unaingia kwenye changamoto ya tatizo la hemorrhoid ama mgolo. Na tunapozungumzia kwamba kupata choo kigumu maana yake nini? Tunazungumzia kwamba kawaida unapokula chakula ndani ya masaa 2 ama 4 chakula hichi kinatakiwa kiwe kimeshafanywa mmeng'enyo na hatima yake kimeshatoka kwa njia ya kinyesi, maana unakuwa umeshapata choo. Kwa hiyo usipopata choo maana yake kwamba chakula hakijafanya mmeng'enyo vizuri. Kwa kitu kikubwa ambacho tunachokifanya kwamba tunahitaji tukuelekeze ama tukukumbushe namna gani uweze kutumia baadhi ya vyakula ili mradi kwamba tumbo lako liweze kupata fiber ama liweze kupata wanasemaje, ili kuweza kuwa na mmeng'enyo sahihi kwenye tumbo. Na ili uweze kuwa na mmeng'enyo sahihi inategemea na chakula gani umeweza kula. Sasa kwa kuwa watu wengi wana changamoto hizi, kuto kupata choo vizuri, leo nahitaji nikupatie baadhi ya mchanganyiko ambao unaweza ukaleta msaada mkubwa haswa kwenye masuala mazima ya tumbo lako kuwa na mmeng'enyo sahihi, lakini pia kuweza kupata choo kilichokuwa salama. Nini tunataka kukizungumzia? Tunataka tuzungumzie tende pamoja na papai. Tende pamoja na papai. Kwa nini tumezungumzia tende? Tende ni moja ya matunda ama moja ya bidhaa ambazo imepata umaarufu mkubwa sana haswa kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu baada ya kumaliza kufunga mara nyingi ndio hupendelea sana kutumia, lakini pia hata ule upatikanaji wake kwa wingi zaidi unapatikana kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Watu wanapofunga au wanapokuwa na njaa baada ya kufungulia, wakitumia tende husaidia sana kuongeza kiwango kikubwa cha sukari mwilini, lakini pia husaidia sana kuongeza kitu kinachoitwa fiber kwenye mwili, na fiber ndio inayotufanya tuwe na nguvu, lakini pia tuwe na uwezo mkubwa kuweza kutambua vitu, lakini pia kuweza kurudisha uhai kwa ujumla. Sasa tunazungumza unafanyaje? Unachotakiwa kufanya, unatakiwa upate tende tatu ama tano, na baada ya kupata tende uichambue vizuri na uiblend ama uisage, na baada hapo tupate kipande viwili vya papai, saga pamoja ama blend pamoja. Baada hapo unaweza kuweka maji kidogo na upate ujazo huo mchanganyiko usiopungua nusu lita, yani mililita 500. Na baada hapo tumia asubuhi glasi moja na jioni glasi moja kwa kipindi cha siku 3 mpaka siku 4. Inshallah Mwenyezi Mungu atakupa wepesi na hilo tatizo litaisha la kutokupata choo vizuri. Lakini vizuri ukatumia kwa muda mrefu ili iwe ni tiba, yaani maana yake uondokane na hilo tatizo kwa muda mrefu. Ukitumia itasaidia hilo tatizo likaisha kabisa na matokeo yako kuwa salama, kwa sababu matokeo ya kutokupata choo maana yake kwamba unaweza ukaingia kupata tatizo. Tunazungumzia kwamba unaweza ukaingia kwenye shida ya saratani ya utumbo, ama unaweza ukaingia tatizo la vichome. Mambo mengi yanaweza kaingia kwa sababu choo kisipopatikana maana yake kwamba chakula ulichokula kitageuka kuwa ni kemikali na hatima yake hiyo sumu itazunguka kwenye mfumo wa damu. Mwisho wa siku utakuwa na magonjwa mbalimbali, vichomi havitoisha, mwili utakuwa unachoka, mwili utakuwa hauna uwezo wa kuweza kupambana na changamoto mbalimbali. Tukizungumzia mwili utakuwa hauna uwezo wa kupambana na changamoto mbalimbali, maana yake nini? Kwa sababu kwamba mwili ndio unayetengeneza kinga, mwili ndio unayetengeneza uwezo wa kupambana na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo mwili ukipoteza uwezo wa kupambana na magonjwa mbalimbali, maana yake utakuwa chochote kinachoingia kitashindwa kutoka. Kwa hiyo mwili wako utapoteza kinga, tunasemaje, immunity system ya kwenye mwili itatoweka kwa sababu ya kuongezeka kiwango kikubwa cha kemikali kwenye mwili. Sasa ili uweze kuwa salama, hakikisha unatumia huu mchanganyiko mara kwa mara, kwa sababu utasaidia kuweza kupata choo mara kwa mara na utaondokana na changamoto mbalimbali. Hii ndiyo tumeidhamiria tukuletee hii leo, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Labda tu nikukumbushe, kama una changamoto mbalimbali, aidha una vidonda vya tumbo, una tatizo la vidonda vya tumbo, una tatizo la maumivu ya tumbo, una tatizo la vidonda vya tumbo, una shida ya nguvu za kiume, una matatizo ya uzazi, una shida ya stroke, una shida ya pressure. Tunasemaje? Bahati nzuri Mandai Herbal Product ni sehemu ya utoaji wa huduma tiba, yaani maana yake kwamba tunatoa tiba ya magonjwa mbalimbali kutokana na matatizo yanayokusumbua.
Na bahati nzuri tunaweza tukakupatia huduma yetu mahala popote pale ulipo duniani. Kwa sababu gani? Kwamba tunaandaa product na tunatoa tiba kwa kupitia mimea, na unapokuwa na changamoto zozote tuna uwezo kukufikishia huduma zetu pale popote ulipo. Unaweza ukanipigia simu, namba yangu ni 0745 900 600, hiyo ndio namba yangu. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Hii itasaidia kuweza kupata mafundisho mengine mengi ambayo tumeyaweka huko. Lakini pia kama una changamoto zozote, mimi napatikana siku zote ofisini kwangu maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege, ndiko napatikana. Kama una changamoto zozote nipigie simu, nitakuelekeza mahali nilipo. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye Google, wanasema kwamba map Google au kwenye map, unasema kwamba unaweza ukaingia kwenye map ili mradi kwamba uweze kujua mahali sisi tunapatikana. Nitakuelekeza mpaka sisi sehemu tulipo. Nikutakia siku njema, lakini pia nikutakia afya njema. Mimi katika tiba si mwingine mtaalamu Mandai. Bye bye, siku njema.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.